Asi bwana, leo mimi ninakuletea moja kati ya historia inayomhusu Martin Luther King Jr. Tunataka tumfahamu Martin Luther King Jr., yeye alizaliwa wapi, lakini pia tutaangalia historia yake katika masuala ya kisiasa, lakini baadaye tutakuja kuzungumzia na kuona kifo chake kilitokea vipi huko nchini Marekani. Mimi ni Musa Bigambo, lakini endelea kuwa na mimi katika kipindi hiki uweze kufahamu mengi na machache usiyoyafahamu kumuhusu Martin Luther King Jr. Aise bwana, tunarejea tena hapa hapa, lakini tunaangalia Martin Luther King Jr. Majina yake anaitwa ni Martin Luther King Jr. Alizaliwa huko mjini Atlanta, Georgia, huko nchini Marekani tarehe 15 mwaka 1929. Alikuwa ni Mkristo mwenye asili ya Kiafrika, lakini alikuwa ni mchungaji wa Kibaptisti na mwanaharakati mashuhuri kutoka nchini Marekani ambaye alikuwa akipigania haki za binadamu, yani haki za watu weusi huko nchini Marekani. Lakini aliwaongoza maelfu ya Waamerika weusi kupinga ubaguzi wa rangi uliokuwa huko Marekani mpaka miaka 1960. Lakini tunaangalia Martin Luther King Jr. anafahamika kwa kuwa mwanaharakati wa kutetea usawa miongoni mwa Waamerika aise weusi. Martin Luther King Jr. bwana, mwaka 1968 aliuawa kwa kupigwa risasi na mteteaji wa ubaguzi wa rangi huko nchini Marekani. Aliuawa ikiwa ni miaka mitatu tu baada ya mwanaharakati mwenzake Malcolm X na yeye kuuawa. Wote wawili walikufa wakiwa na umri wa miaka 39. Lakini tunaangalia baadaye Robert F. Kennedy, mdogo wake John F. Kennedy aliyekuwa rais wa 35 nchini Marekani, ambapo tunaona kipindi hicho naye alikuwa anagombea urais huko nchini Marekani, lakini katika hotuba yake alikemea vikali mauaji yaliyotokea ya Martin Luther King Jr. Lakini cha kushangaza na yeye aliuawa miezi kadhaa baada ya kuuawa huko nchini Marekani. Mimi ni Musa Bigambo na leo nimekuletea bwana historia tu fupi inayomhusu Martin Luther King Jr., mwanaharakati aliyepambana vikali kuhusiana na kupigania haki za binadamu. Lakini unapotembelea chaneli yetu bwana, usisahau kuviews, kulike pamoja na kusubscribe. Lakini ukifanya hivyo bwana, tutakuwa tunaenda sawa.